Tunaendelea na darsa yetu ya al-Isbal na tuko katika salatu al-musbil wal-mu'tamu bihi, sala ya mtu mwenye kusali na yule anayesalishwa. Manake imam akisali na nguo refu, vipi sala inathibiti au haithibiti? Na yule mwenye kumfuata, je, sala inathibiti au haithibiti? Jana tukaeleza na tukafika mahala kwamba sala hiyo haithibiti, na tukafika mahala kwamba hadithi aliyoipata Tabrani biisnadin hasan an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu annahu raa arabiyan yusalli qad asbala faqala almusbil fi as-salah laysa min Allah fi hillin wala haram. Nafikiri hajafika hapa, lakini hapa tukafika hadithi ya Abu Daud fi sunanihi, hadathana Musa an Ismail hadathana Aban hadathana Yahya an Abi Ja'far an Ata an Yasar an Abi Huraira qala bainama rajulun yusalli musbilan izara idh qala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idhhab fatawadda fadhahaba watawadda. Hii tukafika hapa. Thumma jaa faqala idhhab fatawadda faqala lahu rajulun ya Rasulullah amartahu an yatawadda thumma sakata anhu innahu kana yusalli wa huwa musbilun izara wa inna Allaha la yaqbalu salata rajulin musbil. Hadithi tulitaja jana kwamba Abu Daudi katika sunan zake kwamba tulitaja mpaka akafika hadathana Musa bin Ismail hadathana Aban hadathana Yahya an Abi Ja'far an Ata bin Yasar an Abi Huraira. Nafika hadithi silsila yake mpaka ikafika kwa Abu Huraira. Naam, ya Abu Huraira, unatuambia nini? Bainama rajulun yusalli musbilan, alikuwa mtu mmoja anasali hali ya nguo refu. Qala lahu Rasulullah, akaambiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule mtu salli sallallahu alayhi wasallam, dhahab fatawadda, nenda katawadda. Fadhahaba fatawadda, akaenda akatawadda yule mtu. Thumma jaa, kisha akaja, faqala dhhab fatawadda, akamwambia nenda tena katawadda. Maanake ina maana kwamba alikuwa na nguo refu, kenda katawadha na nguo refu, akaja nguo zake zile zile, akamwambia nenda katawadha tena, akenda akatawadha tena mara ngapi? Mara mbili. Basi Mtume hakai peke yake, anakuwa na watu. Basi akatokea mtu mmoja kutaka maarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu rajulun ya Rasulullah, ya Rasulullah amartahu an yatawadda, unamwamrisha kutawadha kwa sababu wao wanafahamu kwamba udhu anayo lakini sala hana, katika ufahamu wao kwamba mtu akisali na nguo refu hana sala, lakini anayo udhu, ndio ufahamu wao. Ndio kastaajabu yule mtu akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, unamwamrisha kutawadha? Basi thumma sakata anhu, thumma akanyamaza. Ile maana yake kwa Kunyamaza kwake maanake ina dalili kwamba inafahamisha kwamba anawafundisha watu lakini bado hajafahamu. Lakini hapa hapo hakuchukua muda, isipokuwa qala innahu kana yusalli wa huwa muslim izara, alikuwa anasali hali ya kuwa na nguo refu. Wa inna Allah la yaqbalu salata rajulin muslim, Mwenyezi Mungu hana haja na sala ya mtu ambaye anavaa nguo refu. Hapa hamna khuyala wala hamna batar. Nafahamika. Wa huwa in qala fihi al-Hafidh al-Mundhir mpaka mwisho. Wayatadid bima rawahu at-Tabrani biisnadin hasan, vile vile hadithi vile vile inapatikana ushahidi na kwa nguvu huya al-Imam at-Tabrani akapokea hadithi kwa njia ambayo iliyokuwa mzuri, an Ibn Mas'ud, kutokana yule Abu Huraira, sasa huyu Ibn Mas'ud, mbali mbali hao na wote masahaba radiyallahu anhu annahu raa arabiyan yusalli qad asbal, kwamba mtume kamuona bedui anatoka huko anakotoka anasali hali ya kuwa na nguo refu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almusbilu fi salah laysa min Allah fi hilin wala haram. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almusbil, mwenye kuvaa nguo refu katika sala, laysa lahu min Allah, hapati kwa Mwenyezi Mungu, fi hilin wala haram, hapati uhalali wala hapati uharamu. Nini maana yake? Tutaona huko mbele maana yake. Wamekhtalifiana ulama katika hil na haram, lakini kwa ufupi maana yake hapati uhalali wa kutekeleza ile amri aliyopewa na Allah, na vile vile hapati kutekeleza haramu aliyoharamisha Allah, hapati kufanya uhalali aliyo kumhalalishia Allah, wala hapati kujiepuka na haramu aliyoharamisha Allah. Shabam Abdullah, Unataka nini zaidi ya hiyo?
Ilikuwa hajasali.
Ha?
Ilikuwa hajasali.
Nifahamu vizuri, nasema kaipata hadithi hivi, annahu raa a'rabiyan yusalli qad asbala, anasali na tayari ameshavaa nguo refu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleze yeye na watu wengine, maanake kitendo kile ya yule Arabi, na bila shaka palikuwa na watu wengi pale, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea na mafundisho, kuwafundisha watu. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, almusbil fi salah, mwenye kuvaa nguo refu katika sala, laisa min Allah, hapati kwa Mwenyezi Mungu, fi hilin wala haram, hapati maana yake kutekeleza halali alikuhalilishia Allah, wala hapati kujiepusha na haramu aliyoharamisha Allah. Utamweka wapi?
Ndani makosa.
Ha?
Ndani makosa.
Mapepea mwiko.
Ha?
Mapepea mwiko.
Maanake ile halali aliyokuhalilishia Allah subhanahu wa ta'ala hutekelezi, na ile haramu aliyokuharimishia Allah subhanahu wa ta'ala pia ukataziki.
Hadha ila athar an ash-shari' alayhi afdalu salatu wassalam. Hiyo ndiyo njia aliyopitia shari' Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahuwa marfu'un hukman wa in kana mawqufan lafdhan. ويؤيد ذلك أن أبا داود قد رفعه في سننه من طريقه، فقد قال حدثنا زيد بن أخزم حدثنا أبو داود عن أبي عوانة عن عاصم عن أبي عثمان عن ابن مسعود قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من أسبل إزاره في صلاته خيلاء فليس من الله جل ذكره في حل ولا حرام. قال أبو داود روى هذا جماعة عن عاصم موقوفا عن ابن مسعود، منهم حماد بن سلمة وحماد بن زيد وأبو الأحوص وأبو معاوية. Wote hawa walipokea hadithi hiyo kutokana na nani? Qala Abu Daud rawa hadha jama'atun, watu wengi, an Asim, kutokana na Asim, mawqufan an Ibn Mas'ud, kutokana na Ibn Mas'ud. Minhum, miongoni mwao hawa jamaa ni Hammad bin Salama wa Hammad bin Zaid wa Abu al-Ahwas wa Abu Muawiya, wote hawa. Hizi zote hadithi hii inatokana na Ahl Sunna wal Jamaa. Maibadhi itakuja huko mbele, wao walipokea vipi na wao. Mwamshe jamaa kidogo, mwamshe. Hii yote inapatikana katika Sunan Abu Daud مع sharh. قال العلامة المحدث الشيخ أحمد محمد شاكر، akasema al-allama mashhur anajulikana huyu al-allama al-muhaddith الشيخ أحمد محمد شاكر، وهو في مسند الطيالسي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم، kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam iktafa bi'adati almusbil wudhu'ahu duna salatihi, hakutosheleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu habari ya kulipa sala tu, mpaka ile udhu. Bi'adati almusbil wudhu'ahu duna salatihi, maanake kulipa udhu yake bila sala yake. Ina maana nini? Tunafahamu nini? Tunafahamu hana udhu, na mtu ikiwa hana udhu sala hana. Inna salata ahra an tuad, sala hamna shaka, sala ni ahra, ni kitu cha pao mbele kulipwa. Hii haina shaka sala, lakini sasa udhu walakin amarahu bi'adati alwudu taghlidan, kamamrisha rejeshe asali tena, atawadha tena, taghlidan, ili kumpa nguvu, liannahu aidan ibada, kwa sababu hii udhu ni vile vile ni ibada kama ilivyo sala ibada, na udhu ni ibada, kwa sababu sala haiwezi kusimama bila udhu. Mtu anaweza kutawadha bila, anaweza kusali bila udhu? Haiwezekani. Swali.
Aidan ibada munafia litalabbus bilmaasi, kwa sababu sala inakanusha kushikana na maasi. Sala yenyewe kama tulivyosoma kwamba inakanusha kushikana na maasi. Sala haishikane na maasi, haikubaliani sala na maasi. Maasi haikubaliani, sala haikubaliani na maasi. Na kusali, kutawadha na nguo refu ni maasi, kuvaa nguo refu ni maasi. Vipi utakuja kusali na maasi? Walidhalika qala ta'ifatun min ashabina min al-ma'siyah tahdimu al-wudu. Wamesema taifa min ashabina, nakusudia maibadhi. Sasa wao maibadhi kwamba ukitawadha ukifanya maasi uwe na tofauti na wenzetu, iko njia baadhi nyingine ukifanya kuna makosa makosa fulani hivi unafahamu, lakini siwasemee wale wazito, ni watu wa kawaida. Utamkuta mtu wengi miongoni mwa ndugu zetu hawa, wakati mwingine iko wakati ule inashamir ile kuvuta sigara. Ikiwa mtu hakuvuta sigara na inakuwa anaonesha si hayuko katika maendeleo, katika ustaarabu. Mimi nafahamu wakati sasa, alhamdulillah, imezimika yale mambo yale, ilikuwa inatembezwa sigara na mtu anavuta katika enjoy kati ya watu na nini, basi utamkuta mtu siku nyingine anaudhu halafu anakwenda anavuta sigara. Nilishuhudia watu wakati mwingine utamkuta shekhe hasa wa kutegemewa, shaingia huku kaa pale nje anavuta sigara, fika wakati ambao wa kusali anaingia. Haya,
Sheikh Samani, kule nyumbani Pemba kulikuwa na Sheikh Ibwe anavuta sigara alafu anaenda kuwasilisha watu.
Ndio sasa ile masia kwa maibadhi hakuna hayo. Masia yote ukitawadha, masia yote inavunja wudu kwa maibadhi, na udhu ikiharibika sala huna. Bianna almaasiya tahdimu alwudu, maasiya yote inaharibu wudhu. Qala al-allama Ibn al-Arabi ba'dama dhakara alhadith, asema huyu al-allama Ibn al-Arabi baada ya alipotaja hii hadith, yani wayuidu as-salah, arejesha sala. Thumma qala wa ma'nahu anna as-salata hal tawadhu, sala ni pahala pa kunyenyekea. Wa isbal al-izar, na kuvaa nguo refu, fi'l mutakabbir, ni kitendo cha kibri. Mutaaradhan, vitu viwili hivi havikubaliani. Wa amruhu lahu bi'adati al-wudu adabun lahu wa ta'kid, na Mtume kumwamrisha atawadha tena, hii ni adabu, anamtia adabu na vile vile anatia nguvu kwamba hili swala halifai. Wa inna al-musalli yunaji rabbah, mwenye kusali anamuomba Mola wake. Wallahu la yanzuru ila man jarra izarahu, na Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma mtu mwenye kuvaa nguo refu, wala yukallimuhu, wala hatasema naye. Fakadhalika lam yuqbal salatahu, hakubali sala yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Wahaka Ibn Hazm fi al-Mahall an Mujahid annahu qala kana yuqalu man massa izarahu ka'bahu, man massa izaruhu ka'bahu lam yaqbal Allahu lahu salah. Huyu Ibn Hazm katika maulama wa baadhi yao, Ibn Hazm ni mashhur, anajulikana. Anasema katika kitabu chake hicho, anasema nini? An Mujahid, yakupokea kutokana na huyu Mujahid, annahu qala, kwamba kasema, kana yuqalu, inasemekana, mamasa izaruhu ka'bahu, ile nguo yake ikigusa tu kwenye Kaaba hapa, ikigusa tu, ikigusa tu, kifundwa ikigusa tu. Man massa izaruhu ka'bahu lam yaqbal Allahu lahu sala, Mwenyezi Mungu hana haja na sala yake, ile nguo ikigusa tu hapo. Ibn Hazm. قال ابن حزم فهذا مجاهد يحكي ذلك عمن قبله وليسوا إلى الصحابة. Huyu Mujahid Ibn Hazm kaipata kwa Mujahid, na Mujahid yeye anasimulia jambo ambayo iliyokuwa kabla yake, na kabla yake anakusudia nani? Anakusudia masahaba. Anakusudia nani? Yahki an dhalika qablahu walaysu illa sahaba, hakuwa watu akiyazungumzia isipokuwa masahaba, maana ampokea kwa masahaba radhiyallahu anhum, li'annahu laysa min sighar at-tabi'in bal huwa min awsatihim. Yeye huu Mujahid hakuwa ni mdogo katika wale tabi'in, alikuwa ni kati na kati, maana karibu ya kuwafikia masahaba, hakuwa mtu wa mwisho huyu Mujahid. Na akisema jambo, akitolea jambo la ushahidi, bila shaka anatolea masahaba. Wahaka aidan an Dharr bin Abdullah, watu wanasema man jarra thawbahu lam tuqbal lahu sala, yeyote mwenye kuvaa nguo refu basi Mwenyezi Mungu hana haja na sala yake. Wa atba Ibn Hazm dhalika biqawlihi, na akafatiliza Ibn Hazm vile vile kwa kusema kwake, wala na'lamu liman dhakarna mukhalifan min as-sahaba, sisi hatujui kabisa kama mtu ikiwa hakupitia njia hiyo kwamba amekhilifiana na masahaba. Maanake ni njia hiyo hiyo tu, hakuna njia nyingine. Nafahamika vizuri. Radhiyallahu anhu. Wa'allala Ibn Hazm, aliendelea kutia illa Ibn Hazm huyu hadha alhukm, hukmu hii biqaulihi, kwa kusema kwake. Nani Ibn Hazm? Faman fa'ala fi salatihi, yoyote mwenye kufanya katika sala yake ma hurima alayhi, kitu kilichoharamishwa juu yake, fi'luhu, kuyafanya, falam yusalli kama umar, bas atasali, hakusali kwa vile alivyoamrishwa. Waman lam yusalli kama umir, na mtu ikiwa hakusali kwa vile alivyoamrishwa, fala salata lahu, mtu huyo hana sala. Waqala qabla dhalik, alizungumza kabla ya hayo, Wala tajzi as-salatu mimman jarra thawbahu khuyala min ar-rijal, basi haitoshelezi kabisa sala, maanake haisimami sala kwa mtu mwenye kuvaa nguo refu miongoni mwa wanaume. Wa amma almar'a, ama mwanamke, fala tasbilu dhaila ma talbasu dhira'an la akthar. Ama mwanamke isbali yake kuvaa nguo refu akizidisha kwenye dhiraa moja, yeye kapewa kwanza shibr kama tulivyosoma huko nyuma, na akapewa dhiraa kutoka hapa, anaweza dhiraa mzima anaweza kuburuta nguo, unafahamu? La akthar, asizidishe kwenye dhiraa moja, mwanamke asizidishe dhiraa moja. Fa in zadat, atakapoongeza ala dhalika, juu haya, alimatan binnahi, anajua kama kuna makatazo zaidi ya dhiraa, batal salatuha, vile vile inaharibika sala yake. Mwanamke kapewa dhiraa moja. Wa haqu kulli thawbin yalbisuhu ar-rajul an yakuna ila al-ka'bayn, na haki ya nguo ya mwanamume ni kuvaa nguo mpaka fundo mbili hapa juu yake. Ni hapa tu kwa mwanamume, ni fundo inayotakiwa iwe nje, isiguse ile fundo ya mwanamume. Kuna mambo makubwa ndani yake kiutaalamu, haitakikani hii iguse nguo hii, na ikiendelea inagusagusa na nguo na huko nakwenda, kuna taathira kubwa ndani, kuna muujiza mkubwa sana ndani ya fundo. Tunaona tu sisi maumbile yetu, lakini hatujui siri iliyomo, siri kubwa kwenye ile fundo. Mfuatilize kwa wataalamu utakuta. No. Kuna kitabu inatajwa fundo hizi ya binadamu, kila moja ina sasa unagusa gusa nguo hapa, shekhe, hatari kwa maana malaki. Haya ndiyo akwali ya ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa. Kama mtu ana swala aulize. Sasa waqad saraha kathirun min ulamaina bibutlan salat almusbil. Sasa anarejea kwa maibadhi. Sasa maibadhi, maulamaa wengi wameweka wazi kabisa kwamba mtu mwenye kusali na nguo refu mwanamume sala yake inaharibika. Iko wazi kabisa, saraha ulama, iko wazi. Sasa kwa maibadhi hii upande huko tulikotaja wote ni sunna, maulama wa sunna, na wote maulama wetu. Wa ilayka baadhi nususihim dhalik, pokee baadhi ya nafsi zao au maulama wa kibadhi wanasema, qala al-Imam Abu Muhammad bin Barka, akasema Imam Abu Muhammad bin Barka katika maulama wa zamani hawa, ulama wakubwa wa zamani, Nu'mani huyu. ومن أسبل إزاره في الصلاة خيلاء فلا تجوز صلاته لما روى عبد الله بن مسعود. Asema yeyote mwenye kuvaa nguo refu haisihi sala yake, kwa hadithi alipopokea huyu Ibn Mas'ud an Rasulillah, kutokana na Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema man asbala izarahu fi salati, yoyote mwenye kuvaa nguo refu katika sala, falaisa min Allahi, hapati kwa Mwenyezi Mungu, fi hilin wala haram. Hiyo hiyo fi hilin wala haram, ishajulikana maana yake. Hilin itakuja tafsiri yake huko mbele, mimi tafsiri kwa ufupi tu, lakini hilin wala haram inatumika kwa Waarabu, wanatumia hili swala ambaye kwa mambo Ikiwa kuna mambo mazito huwa anatumia neno hilin fi hilin wala haram. Tuta وقوله صلى الله عليه وسلم فضل الإزار في النار. Hapa hakuna batar wala hakuna nini riya. Asema nini? Fadlu al-izar fi an-nar, ikizidi kuliko kiwango itakutumbukiza motoni, maana unavunja amri. Kuna hil, kuna nini? Wa min tariqa Abi Huraira, na kwa njia ya Abu Huraira, Nabii sallallahu alaihi wasallam qala ma tahta al-ka'bi min al-izar fi an-nar, chini ya fundo ukipitisha tu unafahamu, basi nguo itakutumbukiza motoni. Hapa hakuna kibria wala hakuna riya wala hakuna khuyala, hakuna. Wal akhar, na nyingine, la yaghfiru Allahu lahu, Mwenyezi Mungu hamsamehe ikiwa hakutubu. وفي الرواية أن الذي لا ينظر الله إليه صاحب الإزار وصلاته مقرونة بالوعيد غير جائزة. وفي الرواية أن katika riwaya أن الذي لا ينظر الله إليه, kwamba yule Mwenyezi Mungu hamtazami kwa jicho la rehma, sahib al-izar, ni yule mwenye vaa nguo refu. Wa salatuhu muqrinatun bilwa'id, sala yake inapatanishwa na maganio ya adhab. Kwa hivyo ghairu jaiza, haitasih. وقد أورد كلامه هذا كل من صاحب بيان الشرع وصاحب منهج الطالبين والإمام السالمي رحمه الله تعالى في معارجه وأقروه. أسمى هاي يوتي. وقد أورد كلامه هذا كل من صاحب بيان الشرع، كان هو بيان الشرع kitabu kikubwa sana, wa sahib manhaj talibin na huyu kuna kitabu kinaitwa Manhaj Talibin ya Kibadhi kubwa. Bayani Shar'a ni kitabu vitabu ya Kibadhi ambayo ni kubwa, mjaladi 90 kubwa, yani Shar'a, na Manhaj Talibin vile vile mujalladat ay kubwa. والإمام السالمي na الإمام السالمي vile vile rahimahullah ta'ala fi maarijihi, katika maariji kuna kitabu inaitwa Maarij al-Amal ya Sheikh Salmi, kubwa naye vile vile. Waqarruhu, na wamethibitisha hayo maulama wa kibadhi, wamethibitisha maulama wa sunna wamethibitisha hayo. Sasa mtu akaja akatuletea tena haya mambo ya kutumia akili yake na kutumia قال الشيخ عامر, najulikana huyu Sheikh Amir katika maulama wakubwa wa Kibadhi vile vile, rahimahullah ta'ala, fi al-Idah, katika kitabu al-Idah wa Maghrib. وكذلك من يجر إزاره خيلاء في الصلاة فلا تجوز صلاته, yeyote mwenye kuvaa nguo refu katika sala yake, sala yake mwisho. وذكر بعض ما روى في ذلك ثم قال ولا تجوز الصلاة بهذا لما فيه من الوعيد, haifai sala kwa sababu kuna magamio adhabu.
Ya tatu, suila almuhaqiq Alkhalili, kaulizwa Sheikh huyu Muhaqiq Alkhalili, huyu Muhaqiq Alkhalili maulama wakubwa mani huyu Ibadhi anaitwa Said bin Khalfan Alkhalili rahimahullah, amman irtakha izaruhu fi salati hatta sarat يمكن طرفه pengine حتى صارت طرفه يمكن pengine ila الكعب من الرجل au الكعب. Kaulizwa huyu المحقق Alkhalili rahimahullah, amman irtakha izarahu, mtu kavaa nguo mzuri lakini irtakha izar, ikalegea na huko anasali, hukumu yake vipi? Hata ikawa ile tarf moja tu ya izar ikafika kwenye alka'b min arrijl au asfala min alka'b, ikafika kwenye ile mguu pale au ikapitiliza kidogo, lakini sio kusudia. Abdallah ushafahamu, sio kwamba maana yake anakusudia ikawa ni ayumaru wujuban an yarfa'a wa huwa fiha, je, anaamrishwa kwamba ni lazima aipandishe na yuko katika sala? Wala hadha min masalih sala, hii ni katika kuilinda sala amla, au anaweza kuachilia tu kwa sababu hakukusudia. Sio inafahamika, kwa sababu hakukusudia. Swala hiyo inakuja pale hakika. Faajaba, akatoa jawabu wujuban, ni lazima wajib afanye hivyo. Wa inaba fa salatuhu fasida, akikataa kuipandisha basi sala yake inaharibika. Liannahu maasiya, kwa sababu hii ni maasiya, ni maasi liriwayati nabawiya sahiha, kwa riwaya mapokezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokewa kwake riwaya sahiha bilwaid, kwa adhanio la adhabu, lazima apandishe. Mtu kavaa mkanda au inalegea na huko anasali, ikalegea ile nguo ncha yake ikafika, akahisi, je, anaweza kapandisha? Kwa sababu mtu akisali haruhusiwi kufanya harakati. Lakini sasa jambo kama hili afanye nini? Aachilie tu asali moja kwa moja au apandishe? Akamwambia hapana, lazima upandishe. Na hii ni katika
Tengeneze sana.
Tengeneza. Usipofanya hivyo hii itakuwa maasi, kutokana na hadithi ilipokewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ashadid, wala salata liasi, hana sala mtu mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala, na ile ni maasi. Qila lahu wa in kana la yashghaluhu an yatrukuhu murtakhiyan bal yajid raha fi nafsihi wa nashatan fi badanihi fi tarkihi kadhalik, illa annahu karih baqa makhafatan dukhulahu fi an-nahy an tadhil al-izar fayahtamil bihi ma la yahmilu fawqa taqatihi min al-wuzr, fa'ala hadha ma al-awla lahu luzuman, wa in tarakahu kayfa yakunu alayhi am la shay'un alayhi, fahala ala ma sabaqa min jawabihi. Wakaendelea kumuuliza, wakamwambia, lakini mtu mwenye kusali Yuko katika raha wa kusali. Sasa ikalegea ile nguo yake, ile tarfi insha tu ikafika sehemu yeye anaona raha vile, maanake
Yuko ndani ya utulivu. Yuko ndani ya utulivu.
Aha, yuko katika utulivu na kusali, lakini mnatahi kama ni ule ule, hamna cha raha wala nini.
Ipandishe maana. Ipandishe.
Haipandishe mpaka ifike katika masalih ya zaka, asiachilie. Akiachilia tu sala inaharibika. Naam, kuna swala nafika hapa na bado tunaendelea na ushahidi ikiwa mtu ana naam.
Katika hii tunasema aipandishe, labda ni wale ambao wanavaa vikoi au suruali, lakini kanzu kuipandisha. Kwa hiyo ina maana kwamba kama kanzu haiwezi kuingia masala.
Hujaifahamu, ipite fundi. Ukitaka kutembea tafuta nguo isifike kwenye fundi. Ukitaka kusali tafuta nguo isifike kwenye mwanamume, lakini sio mwanamke. Naam.
Ile kuna watu huwa ile naona wamevaa suruali refu zimepita kiwango hicho, alafu huwa wanazikunja hapo, naendelea sana vipi?
Sasa kwa nini ufanye hivyo? Kwa sababu gani? Sasa ile ukikunja wakati mwingine inaweza ikajikunjiwa yenyewe ile nguo. Kwa nini? Kwa nini wewe usivaa nguo hasa inavyotakiwa kisheria? Kwenda tafuta nguo ya kukunja kufanya nini? Yote haya nini?
Yeye anakunja ndani ya sala tu, akitoka anaiachia.
Anaachia.
Anakunja ndani ya sala, ile fikra yake anakunja ndani ya sala alafu anairudua.
Ama ikiwa ya dharura ni masala nyingine. Dharura ni masala nyingine. Unakwenda kununua nguo, wewe unafahamu hujapata nafasi ya kwenda kupunguza, na inafika time ya kutaka kusali, au sio kusali tu, hata kwenda nayo uruhusiwi. Unaikunja ile nguo mpaka upate fundi, ila ni katika dharura. Lakini hasa uvae nguo kazi yake wewe unaikunja.
Kunja na kunjua.
Sala huyo kwa sababu alipotia udhu.
Kafir kuna namna tatu. Kuna kafir shirk, kafir juhud na kafir neema. Na kwa sababu jannatul kafir ni pepo ya kafir, mtu anafanya analotaka, anatumia akili yake, jambo lolote hana. Lakini huyu hapana, anakwenda kwa amri. Mumin anakuwa na hofu,
Ana hududi.
Anakuwa na hofu na mitihani, misukosuko. Lazima tujenge imani yetu, tuwe na imani madhubuti, la si hivyo unaweza kwenda na maji. Ukifikwa na jambo dogo, we unaanza kuichuna imani yako. Ni hatari sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe imani kali ili tupate malipo ya akhera. Akhera ndiyo pahala pa maisha, maana kule hakuna tena kufa. Kule akhera raha tupu kule. Hata baada ya kufa kuna Kungojea hisabu inaitwa hayatul barzakhia, uhai wa kibarzakh. Uhai wa kibarzakh, ikiwa unakufa kifo kizuri, maisha ya kibarzakh ni maisha mazuri mpaka ufanyiwe mahesabu. Lakini maisha ya kibarzakh ikiwa unaondoka pabaya, maisha ya kibarzakh ni mabaya sana, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Sababu maisha ya kibarzakh ni maisha ambayo ni mazuri sana, hakuna mtu aliyokuja hapa akatueleza, lakini tuwe na imani kama tuwe na imani kwamba maisha mazuri ya kibarzakh, maisha mazuri haifanani na maisha ya kidunia. Hata ikiwa rais wa dunia wewe hapa, lakini hawezi kufikia raha kama maisha ya kibarzakh. Kuna suala lingine? Kuna suala mtu aliyekuwa na shaka na nguo refu na nini, kwa sababu hili suala imejificha sana, hawakuamka Uislamu. Wengi katika Uislamu hawakuamka na suala hili ya isbal, wakaiona ni jambo la kawaida tu. Jambo la kawaida halina ni sunna. Mtu akitaka aifanye basi unapata sunna, ukiachilia basi huna. Wapi? Hakuna hayo, ondoa fikra hiyo. Ni lazima, lazima Sheikh, lazima. Na hii inatosha hiyo ushahidi na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na matokeo yanayotokea haya kwa mukhtasar, lakini inatosha kabisa. Wataka ushahidi gani tena zaidi ya hayo? Labda ushahidi ya inadi sasa
Ukaidi. Ukaidi.
Mukaidi. Naam.
Kwa mujibu wa darsa hili, mwanamke karuhusiwa dhiraa moja, na shetani anafanya kazi vizuri katika ndoa nyingi. Wanawake wanavaa ziada ya pale, ile ndoa ikoje?
Hatuwezi kusema kama ndoa, hatujapata habari kama ndoa inavunjika. Sisi tunazungumzia hapa kuhusu habari ya sala. Ndoa tuwaulize maulama wakubwa alisemaje, kama mtu kaja mwanamume na nguo refu hapa anakuja kuoa na nini, katika nafunga ndoa pale katika njia ya maasi, unafahamu hiyo. Inshallah tutauliza mashekhi wetu inshallah, lakini mimi sijapata habari kama ndoa inavunjika au nini, lakini nilipofika elimu yangu kwamba kuna ukasoro katika ndoa, ukasoro kwa sababu umeingia katika njia ya maasi, lakini bado sijapata ilmu ya kwamba ndoa inavunjika au haivunjiki. Allahu yaalam, sijajua. Na maulama wetu hawa wakubwa hatuko karibu nao, labda tufanye njia tuwaulize, sababu hili jambo si dogo, na kweli umetuamsha. Hata hili suala inakuja jipya mie kwangu, na inshallah nitajitahidi kuifanya kazi. Mimi kufahamu kwangu, unafahamu katika ndoa ni upungufu, unafahamu upungufu wa thawabu ya ndoa, kwa sababu ndoa ni kitu kikubwa.
Mtu yote mwenye kuoa basi tayari ameshatekeleza nusu ya dini yake, inabakia nusu. Sababu na akija na nguo refu au mwanamke zaidi ya dhiraa ile ya kuburuta, unafahamu ni upungufu mkubwa sana katika maadili ya ndoa. Lakini kuvunjika sina ilmu hiyo. Mimi ninafahamu kwamba ndoa inapungua ile thawabu yake, lakini nafahamu ndoa haivunjiki. Lakini inshallah tutazidi kuifuatiliza hili swala na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuipate kwa
Shekhe, katika ibada ya swala za kina mama iko ikama ndani yake kwao?
hana ikama wala hana adhana mwanamke.
Kwenye sala asema imamu anabeba dhima yote ya maamuma, na unapokuta labda imamu ameshasoma sura al-Fatiha na anaambiwa kwamba lazima na wewe usome, na kweli naye kwamba ameshabeba dunia wote.
Imam habebi yote, ni baadhi tu. Imam anabeba sura, sio kwa sababu sura ni sunna, Al-Fatiha ni fardh. Imam habebi fardhi yoyote kwa kauli iliyokuwa sahihi, hasa kwa maibadhi. Ama ziko akwali zingine kwa ndugu zetu, sisi hatukuzipata hizi akwali wala hatuwezi kuzitimilia. Nazijua, nafahamu, nimesoma hii, lakini sisi hatuzitimilii. Imam anabeba sura baada ya al-Fatiha, samia Allahu liman hamida, unafahamu. Baadhi ya sunan zile anazibeba ile, kama tuseme wewe ni msafir, yeye ni mwatin, yeye anasali rakaa 4, wewe unasali rakaa 2. Kwa hivyo lazima wewe umfuate imam kwa wakati ule. Ushafahamu, kuna masaili mengine imamu ana, kuna masaili mengine. Hii masala ya kifiqhi ni peke yake, ina ilmu ya fiqhi. Kwa hivyo hawezi kubeba fardhi imam. Tukiachilia akwali zingine, sisi haikuthibiti kwetu ibada.
Kwamba yeye kauli nyingine kwamba yeye nyamaze tu, yote anayachukua imamu, yaani kwamba kuna kauli shadhi kwamba
Naam, hata katika Al-Fatiha, kwa tusifungue mlango huu, tutakuja kupoteza watu. Inataka twende pole pole, watu wanaweza kuelewa vibaya, lakini kwa ufupi hii ndiyo sahihi, ni baadhi tu anabeba imamu. Yeye anasema samia Allahu liman hamida, yule maamuma anasema rabbana walakal hamd. Na sura imam anasoma, wewe unamsikiliza, lakini alhamdu huwezi kabisa kabisa kukubebea, hasa kwa madhhab ya Ibadhi hawakubali kabisa, harfu moja tu ukiacha sala yako inaharibika, akubebee imamu. Naam, nafikiri inshallah tuendaa masuala, mtu akiwa na suala katika hii isbali. Isbali ni kitu muhimu na tumesahau isbali. Mashekhi wengi wao hawakujali hii isbali wala hawajafuatiliza.
Hali ya kuwa na ilmu kubwa. Wengi sana mashekhi wetu hapa, wengi sana ukitazama hapa Tanzania, wengi wamesoma, wana ilmu hali ya juu, lakini wameghafilika na swala hili. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja azunguke ili tupate ibada iliyokuwa sala sahihi, na mtu akienda kumfuata imamu anakuwa mutmaini alqalb, anakuwa hana shaka. Leo ukienda mahala unarapa, maanake ikifika time ya dhuhuri unaanza msikiti gani sasa hivi mimi nikimbilia, hasa mafoleni, ikiwa una gari ndio kabisa. Angali sisi ya jambo tunaipanda pikipiki pita unakwenda kusali msikiti, lakini ukiwa na gari shekhe ni matatizo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala salam. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العزيز وأنت الحكيم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.